Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Today I'm instructing my administration to halt
Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa uongozi wake utasitisha ufadhili kwa shirika la afya duniani WHO. Amesema WHO imeshindwa kufanya majukumu yake muhimu katika kukabiliana na mlipuko wa virusi vya corona. Ameishutumu Umoja wa Mataifa kwa kutoweza kukabiliana na kusambaa kwa janga hili la virusi vya corona ambavyo vilianza nchini China na linapaswa kulaumiwa. Bwana Trump awali aliishutumu WHO kwa kuipendelea China. Aidha, Rais Trump mwenyewe alikosolewa nchini mwake kwa namna anavyokabiliana na mlipuko huo nchini mwake.
and costly decisions from the WHO.
Ninawapa mwongozo utawala wangu kusitisha ufadhili wakati shirika la afya duniani likiwa limechunguzwa katika majukumu yake yaliyoshindwa kuyatimiza katika kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya corona. Bwana Trump aliwaambia waandishi wa habari katika White House, shirika la afya duniani WHO limeshindwa majukumu yake muhimu na wanapaswa kuwajibishwa, aliongeza hivyo. Lakini katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema kuwa wakati huu si wakati wa kutaka ufadhili kwa WHO. Marekani ndio mfadhili mkubwa wa WHO, anayetoa ufadhili wa kiasi cha dola milioni 400 ambao ni asilimia 15 ya bajeti yake ya mwaka jana. China ilichangia mwaka 2018-2019 karibu dola milioni 76 na yapata dola milioni 10 katika ufadhili, na hii ni kwa mujibu wa mtandao wa shirika la afya duniani. Shirika hilo limetenga kiasi cha dola milioni 675 kukabiliana na magonjwa ya mlipuko na limeripotiwa kuwa litaongeza fedha hizo hadi karibu dola bilioni 1. Marekani ina idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya corona duniani kwa kuwa na wagonjwa 608,377 na vifo vilivyotokana na ugonjwa huo kufikia 25,981. Rais Trump ameishutumu WHO kwa kushindwa kukabiliana na mlipuko huo ulipoanza kwa mara ya kwanza mjini Wuhan. Ripota wa White House walinukuu kuwa Bwana Trump mwenyewe alisifu jitihada za China katika kukabiliana na janga hili na kuhofia hatari ya ugonjwa huo nchini mwake. Akizungumza akiwa katika bustani ya Rose iliyopo White House, Rais Trump alisema pia mipango ya kuachana na amri hiyo ya kutotoka nje iko ukingoni. Bwana Trump alisababisha taharuki siku ya Jumatatu kwa kusema kuwa yeye na magavana wa majimbo wana mamlaka ya kuachia watu waendelee na shughuli zao na kurudisha uchumi. Lakini siku ya Jumanne alibadilisha mwelekeo na kusema kuwa magavana ndio wanawajibika katika hilo. Wataalamu wanakubali kuwa magavana ndio wana jukumu la kuweka sheria katika majimbo ya Marekani. Mapema Jumanne, gavana wa New York Andrew Cuomo alimshutumu Rais Trump kwa kuharibu mapambano ya mlipuko huo. Kwa upande mmoja, hatua zilizochukuliwa dhidi ya virusi vya corona, utawala ulilaumu haraka shirika la afya duniani kwa kushindwa kukabiliana na mlipuko huo wa ugonjwa huo na kudai kuwa ulikuwa unawapendelea China. Walisema kuwa WHO ilikuwa na utayari mkubwa kuwasaidia China ambayo ilikuwa inawapotosha kwa kuwapa taarifa ambazo hazikuwa sahihi kuhusu hali ya maambukizi ya ugonjwa wa corona. Na Rais Trump alikosolewa na WHO kuhusu maamuzi yake ya kuweka katazo la usafiri dhidi ya China. Lakini katika hatua nyingine, uamuzi wa kuondoa ufadhili wake kwa WHO ni sehemu ya jitihada za utawala wa Trump kuzuia China kukua kiuchumi. Mvutano wa viongozi wa China katika mashirika ya kimataifa umedumaza mwongozo wa kuwajibika kwa mfumo wa kimataifa katika kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo wa corona. Lakini ripoti iliyoandikwa katika jarida la Wall Street imesema kuwa maamuzi hayo yanazua chachu ya mjadala kuendelea kuhusu msaada wa dola za Kimarekani unaowafikia. Na si mara ya kwanza kwa jitihada za WHO kukosolewa katika namna wanavyokabiliana na janga hili. Mwezi Februari, WHO ilisema kuwa katazo la kuzuia watu kusafiri halihitajiki ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19, jambo ambalo lilipuuziwa na wengi. Mwezi Machi ilishutumiwa kwa kushindwa kufanya majukumu yake baada ya maafisa wakuu wa China kukataa kwenda Taiwan kujadili namna ya kukabiliana na mlipuko huo. Kwa sasa wataalamu wa afya wanasema kuwa maelekezo ya uvaaji wa barakoa umewachanganya watu na kushindwa kujua kipi ni sahihi kufanya. Jimbo la New York lina visa 190,000 na zaidi ya vifo 10,000 vilivyotokana na ugonjwa wa corona, ingawa kunaonekana kuwa na dalili za idadi ya maambukizi kushuka.
We must also do everything in our power to restore prosperity for the American worker. There's tremendous interest and excitement surrounding the administration's efforts to get the economy roaring once again, and I think it's going to roar once it gets open.
Innocent Mashauri, Mwananchi Digital. Subscribe Mwananchi Digital.